Kuna habari ya mama mmoja aliyeuguliwa ghafla na mtoto wake majira ya saa 4 za usiku. Mtoto alibanwa na kifua, athma ilimshika, hali ilikuwa mbaya, mama alichanganyikiwa, hivyo ikambidi aende kuomba msaada kwa jirani yake mwenye gari, na alijibiwa kuwa gari halina mafuta, hivyo hawezi kutoa msaada. Mama akachanganyikiwa tena, ikabidi kukimbilia kwa baba mchungaji, na baba mchungaji naye akamjibu kuwa na wageni kutoka USA, hivyo siwezi kuwaacha peke yake. Mama akawa hana la kufanya, hivyo ilibidi arudi nyumbani haraka na mapema ili amuwaishe mtoto wake hospitali, kwani alihofu kuwa atakufa kama alivyofariki baba yake muda mchache uliopita. Na mama huyo mguu wake ulikuwa ni mbovu na mtoto wake ni kibonge mzito, hivyo alianguka sana barabarani mara kadhaa, alijikwaa na akainuka kuendelea na safari. Njiani aliwaomba sana watu waliokuwa wanatoka makazini wanaelekea nyumbani, walimuona si kitu na wakamdharau. Yule mama alihangaika na yule mtoto, ila cha ajabu sasa, kuna kichaa mmoja alikuwa anazunguka mitaa hiyo jalalani. Alimuona yule mama anavyohangaika na mtoto, akahisi kuwa anacheza, akamfuata yule mama na akamweka mtoto begani. Mama akashtuka, akaona he, akawa hana cha kusema, akamwelekeza yule kichaa kuwa ampeleke mtoto hospitalini. Angalia Mungu alivyo wa ajabu. Yule kichaa alimuelewa yule mama, akati wenye magari, madokta wote hawakumuelewa. Yule kichaa spidi akaanza kuelekea eneo la hospitali. Mama naye akawa taratibu anaelekea hospitali. Madokta walivyomuona yule kichaa anakuja na mtoto kwa spidi ya hali ya juu, wakajua kuna dharura, wakamchukua yule mtoto haraka haraka na kumpa matibabu ya chap chap. Baada ya dakika 30 yule mama ndo alifika hospitalini na madokta walimwambia kuwa Mungu amemtumia kichaa kuokoa maisha ya mtoto wako, kwani angechelewa baada ya dakika 3 mtoto wako angekufa. Mama alimshukuru sana yule kichaa, japo alikuwa haelewi, akajiendeaga huku anacheza. Haikueleweka ameondoka saa ngapi yule kichaa. Suti sasa, usimwamini mwanadamu yoyote, haijalishi mchungaji, jirani, mwenye gari, mwenye pesa, bosi, matajiri na kadhalika, kwa sababu Mwenyezi Mungu huweza kumwinua mtu yoyote usiyemdhania kukubariki. Mwamini Mwenyezi Mungu atakubariki, usimwamini mwanadamu, hakuna baraka huko. Mungu huinua vinyonge ili kuvishusha vyenye nguvu. Basi tuma huu ujumbe kwa watu wapendao, share, double tap, comment, like, love, ili tuendelee kusubiri mvua inyeshe tuone panakovuja.